Ma CCTV ziko on nakwambia.
Ripoti mpya ya soko la ajira kwa vijana kutoka shirika la masuala ya kazi ulimwenguni ILO mwaka 2018 inaonyesha kwamba zaidi ya vijana milioni 70.9 ambao ni asilimia 13.1 ya vijana kote duniani wanakosa ajira.
Hakuna soko lingine isipokuwa Donald.
Ripoti hiyo ambayo ni ya kwanza tangu mwaka 2015 inaonyesha ugumu wa upatikanaji wa ajira kwa vijana waliomaliza masomo.
Watatu katika studio
Hapa nchini Kenya hali ni hiyo hiyo.
Inakuuzia vitu kwa bei rahisi.
Kutokana na ukosefu wa ajira, vijana wengi huamua kujituma kwa kufungua biashara au hata kutumia talanta zao kujitafutia riziki.
Masai shuka za Hosenari.
Kutana na MC Mwabingu, sauti yake imetanda kama mawingu katika mtaa wa biashara wa Eastleigh hapa jijini Nairobi.
Check check maneno, rada iwe safi. Basi ni mimi
Huenda ni wengi mmetembelea mtaa wa Eastleigh mkasikia sauti yake msijue ni ya nani.
MC Mwambingu, sura mbaya lakini roho ni safi.
Kijana huyu kama wengi alikosa kazi na kufuata mkondo huu ambao unaonekana kuzaa matunda.
Mimi napendako papa kuraruako ukali bila mboka. Ukiniletea ukali mtoko na kazoza kitoko, hiyo ndoko ndio inakuwa ni mboka. Sasa mimi niko na ndugu yangu, rafiki yangu wa dhati, wachanda na pete. Yaani itisha nilipe.
Na kama wengi, yeye ametoka mbali na ni kutokana na juhudi zake amefika alipo. Mwabingu anasimulia alikoanzia, ni wapi alipopata msukumo wa kuanza kurekodi sauti na ni vipi alifahamu kuiga jamii mbalimbali.
Nilikuwa na makaratasi naenda kutafuta job hotel. Na sasa hiyo nimesota vibaya sana, sina pesa, sina kitu, sina rent, ilikuwa rent ya miezi 5. But nilikuwa nimeenda sasa kupita mali nikasikia sauti inaita watu njoni mnunue simu, simu, simu. Sasa hapo akili ikakuja. Nikakuwa na hizi talent za kubadilisha kulimi kama Mluya. Asante sana mtangazaji. Majina yangu ni Abdali Chochi kutoka mchini Kakamega. So nikaona ina work.
Amekumbana na kejeli, watu waliotilia shaka maono yake. Hilo alikomkatisha tamaa. Watu hao hao wamekuwa wateja wake sasa.
Unajua ni bidii na kujituma. Kwa kila kazi unataka kufanya ama unataka kuachieve, ni bidii na kujituma.
Ujuzi na ucheshi wake huwavutia wateja wengi, na cha kushangaza, kuanzia mwanzoni kuna waliokosa imani naye, laiti wangelijua talanta yake itazaa matunda. Kuthibitisha ikiwa sauti tunayosikia hapa mtaani Eastleigh, nikamuuliza atupe kionjo.
Majina yangu ni Abdali Chochi kutoka mjini Bungoma. Salamu zimfikie pipi yangu akiwa Chikalakala pale eneo la Dandora. Uchumbe ni kwamba Bwana Zaina inaonekana KUTV. Alright, maridadi ninakwambia ndani ya KUTV mambo yako fiti, nakwambia vipindi viko safi. Alafu basi nakwambia Signet unaipata pata. Bila shaka ni mimi wenu MC Mwambingu. Kuna huyu mtanga mwingine alikuwa ni Mkamba kutoka sehemu za Machakos County, aliongalia KUTV akasema iko the best. Karibu sana Mkamba kutoka Machakos County.
Kutokana na bidii yake, Mwabingu amepiga hatua katika maisha, na ingawa kuna wengi wanadhani amefika, kwake yeye ana maono chungu nzima.
Na mimi nataka hizi advertisement kubwa kubwa hizi, unaona ukionekana ni kwa TV una advertise kitu kama umeingiza do mzuri, yani unaishi life poa.
Kijana Mwabingu amejitolea na kujituma katika utafutaji. Ana bidii kama mchwa, na kulingana naye hilo linaweza kupeleka mbali.
Haya, iko shida gani? Mi anatoka Garissa County anakuja hapa Eastleigh, iko ndugu yangu anaitwa Abdi Galogalo anakuja hapa ananunua shita, ananunua hijab, anapeleka Garissa anauza. Kama we anataka sauti ya Somali, mi yote anabatia wewe. We anataka gani? Hakuna kitu, kila kitu iko bali yake.
Ni wengi wamekuwa wakisikia sauti yake katika mtaa wa biashara wa Eastleigh hapa Nairobi, wasijue ni ya nani. MC Mwabingwa ni kati ya vijana ambao wanatumia sauti yao na talanta yao katika kujitafutia lishe yao kila siku. Marianna Muli katika makala ya vijana na jinsia, KUTV Nairobi.